Mradi wa kuwawezesha kina mama katika kuchakata korosho na masoko ni mradi ambao tumeuleta mikoa ya Mtwara na Lindi. Kwanza kwa sababu kama ambavyo tumesikia leo, mkoa wa Mtwara unazalisha karibia asilimia 50 ya korosho zote nchini, na mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma asilimia 80 ya korosho. Lakini tumeona pia mojawapo ya changamoto kubwa ambayo tunayo kwenye zao la korosho na ambalo kama wadau tumekuwa tukisisitiza kwenye serikali, namna gani tunaweza tukatengeneza ajira kupitia viwanda, kuongeza thamani mazao ambayo tunazalisha. Na miongoni mwa mazao ambayo tumekuwa na utamaduni wa kuyapeleka nje yakiwa katika hali ghafi ni korosho, kwa sababu tumekuwa tukisafirisha nje mpaka asilimia 90 ya kile ambacho tunazalisha katika hali ambayo ni ghafi. Madhara yake ni nini? Madhara yake ni kwanza tunapunguza kipato cha mkulima, kwa sababu tunapeleka katika hali ambayo ni ghafi, faida ambayo anaipata inakuwa ndogo tofauti na tukiongeza thamani. La pili, kama taifa tunajinyima fursa ya kutengeneza ajira. Tulifanya tafiti kama ANSAF tukaonyesha kwamba kwa mwaka kwenye korosho tu, kwa kusafirisha kiasi cha korosho tunazalisha ghafi, tunapoteza ajira sio chini ya 600,000. Kwa hiyo tukiweza kuchakata korosho zote tunaweza kutengeneza ajira 600,000 kila mwaka kupitia zao la korosho tu peke yake. Kwa hiyo ndio maana tukawiwa kuonyesha kwamba inawezekana si kuweza kuchakata korosho yetu yote hapa. Ndio maana tumekuja na huu mradi kuonyesha kwamba inawezekana kwa wakulima wakachakata korosho. Tumekuja na huu mradi kuonyesha kwamba kama taifa tunaweza tukachakata korosho zetu. Na ndio maana tukaangalia swala hili. Lakini la pili ni kwa nini wakina mama? Wakina mama ukiangalia wachakataji asilimia 90, zaidi ya 90 ya wachakataji wa korosho ni kina mama. Lakini pia kwenye mnyororo wa thamani ambao wanaumia kule chini, karibia asilimia 60 ni wakina mama pia vile vile. Kwa hiyo ndio maana tukaamua specifically tuwaangalie hawa wakina mama ambao wanamwaga jasho nyingi sana kwenye sekta ya korosho. Tuje na huu mradi wa kuongeza thamani, tuwaunganishe na masoko ili kuongeza vipato vyao, na ukimuinua mwanamama maana yake umeinua kaya nzima. Moto kubwa ambao tuliiona ni uwezo mdogo wa kuchakata korosho. Kwa sababu ili uweze kuchakata korosho lazima uwe na teknolojia ya kisasa. Teknolojia ambazo vikundi vingi wanavyo ni teknolojia ambazo ni za kizamani, na nyingi zimekuwa ni hatarishi, zinahatarisha hata afya zao. Kwa hiyo tuliona la kwanza kabisa ni kusaidia waweze kuchakata hiyo korosho ya kwao. Lakini la pili tulikuwa tunaangalia ni masoko. Ukishachakata korosho unauza wapi? Kwa sababu masoko yana namna mbili, kuna soko la ndani na soko la nje. Soko la nje lipo tu, shida ni kufikia viwango vinavyohitajika katika soko la nje. Kwa hiyo tutawajengea uwezo hawa wazalishaji yule ile kuzalisha kwa ubora na kuweza kufikia masoko ya nje. Lakini pia tutawasaidia kuweza kuzalisha ili kwamba waweze kuuza zaidi kwenye masoko ambao pia yapo. Mradi una sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tunaimarisha viwanda viwili ambavyo vilikuwa vipo tayari Mtwara, kiwanda cha Kitama na kiwanda cha Wakoru. Lakini pia tutaenda kujenga kiwanda kingine kidogo kipya wilaya ya Tandahimba ambacho kitakuwa kinaleta pamoja wakulima 300 mpaka 350. Na ujenzi, ukarabati wa viwanda ambao vipo utakamilika mwisho wa mwezi wa 11 mwaka huu. Lakini kiwanda kipya kitakuwa kimekamilika kabla ya mwezi wa 6 mwakani, kwa sababu ujenzi wake utaanza Januari. Mradi utakuwa na karibia na thamani ya dola za Kimarekani 700,000. Ndio utakuwa ni mradi kwa ujumla, na utajumuisha mambo mengi pamoja na ujenzi, pamoja na kujengea uwezo wa kikundi, lakini pia watakuwa wanajifunza kutoka kwa wengine. Kwa mfano, utawachukua watu wa Uwakoru kuja kujifunza Tandahimba, hapo tayari wamefanya vizuri zaidi. Lakini pia mradi utakuwa na segment ya kuwapeleka kwenye maonyesho mbalimbali ya kitaifa ambayo yanafanyika nchini maeneo mbalimbali kwenda kutangaza biashara zao. Tutawatengenezea mikakati ya kuweza kuuza pia biashara zao pia vile vile. Kwa hiyo mradi utakuwa na hizo components zote ambazo tutakuwa tunazifuata.
Kama tuwe na center, make sasa hivi ni kama wananunua kiholela holela, lakini pia ili kuwasaidia pia wanunuzi wasitumie gharama kubwa kutafuta bidhaa, kutafuta korosho. Tukiwa na center itasaidia, lakini pia tulishaanza hizo, tunazo center 5 sehemu mbalimbali, lakini tunataka kwenda kuimarisha, na hata kwenye hili soko la awali pia kwenye mwongozo unaokuja sasa hatutakuwa na ile kuzunguka kwenda kwa mkulima kila mmoja anaenda anavyotaka, hapana. Tutakubaliana, tumeshaanza mipango pamoja na halmashauri zitaainisha maeneo maalum ambako wanunuzi wataenda hiyo sehemu, watakutana na wakulima, watakubaliana, lakini pia kutakuwa na maeneo ambako korosho zinahifadhiwa Watapeleka usafiri, anaenda kubeba mzigo, anapeleka kwenye kiwanda chake. Vile vile hata kwenye hizi korosho karanga ambazo zimebanguliwa, sasa hivi tunakamilisha muongozo wa ununuzi na uuzaji wa korosho karanga ambao utaeleza pia na hizo vituo vya kuuzia viwe vya namna gani. Tunachokitaka ni kuongeza thamani. Tunataka kuongeza thamani ya korosho yetu ili tupate bei nzuri. Tayari serikali ya Tanzania inazo taarifa, inafahamu kwamba korosho yetu kwa ubora ilionao na kwa namna ambavyo Mungu ametujalia inapendwa sana duniani. Kwa sasa lazima tuilinde, tulinde ubora, lakini pia lazima tujipange sisi kwenye eneo la masoko, namna kuitangaza, lakini pia twende kidigitali.
Niwashukuruni ninyi wadau kwa kuendelea kufanya kazi kwa ukaribu na sisi serikali. Heshima hii ambayo mnaipa serikali na utayari huu inaonyesha moja kwa moja namna ambavyo mnaikubali na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa awamu hii ya sita, Daktari Samia Suluhu Hassan. Mmekuja, mmelenga, mmefocus kwenye zao la korosho, kwenye kuongeza thamani, lakini pia sio hilo tu, na kuwatafutia masoko wakulima wetu. Unajua changamoto kubwa inayowapata wakulima hawa, wazee wangu hawa, akishabangua bahati mbaya korosho unaweza kugeuza ugali, si ndio? Na huyu unaweza kashangaa na miezi 6 hajawahi kuweka hata korosho mdomoni. Unajua ukiwa unakaa nayo kila siku unaizoea, si ndio? Mimi nilipokuja Mtwara kwa mara ya kwanza nilikuwa nakula korosho kila siku. Kila siku. Lakini sasa hadi nimeshaanza kujua variety. Ah, hii sio tamu, nipe hii. Kwa hiyo sisi tunazo korosho tunalohitaji kutoka kwenu kama ulivyosema kwenye haya mambo makubwa ndio tusaidia matatu, kwamba mtaji, vitendea kazi ambao ni machines, lakini kubwa ni masoko. Sio masoko tu ya ndani, tunataka hizo international markets. Hata sisi tunahitaji hizo dola. Dhahabu nyeupe hainunuliwi kwa 2 shillings. Dhahabu nyeupe inanunuliwa kwa dola. Na sisi hutapata shida kutafutia masoko kwa sababu korosho yetu inajiuza yenyewe. Kwa hiyo niwaombe sana wakulima ambao ndio mtakwenda kunufaika na mradi huu, mkatendee haki wa Tanzania wenzenu, mkaipe heshima Mtwara yetu kwa sababu ndio tumeonekana tunafaa.
Kwa kweli huu mradi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya huo mradi, maana tunaamini kabisa kupitia huu mradi tutatoka, tutatoboa. Jina langu ninaitwa Tumpale Salum Magehema, ninaishi wilaya ya Ruangwa, ni mbanguaji. Huko nyuma toka tulipoamini kuingia katika ubanguaji baada ya kuona kubangua korosho na kuuza ni biashara nzuri na inatoa kipato kizuri kuliko kuuza korosho ambazo hazijabanguliwa. Tumepambana muda mrefu, yani tumepambana, lakini ilikuwa sawa sawa na kutwanga maji kwenye kinu. Lakini kulikuwa na matatizo mengi, kulikuwa na shida ambazo zilikuwa hazijatufikisha. Kuna mambo mengi sana yaliyotukwamisha, yakiwemo mambo ya vitendea kazi, mambo ya elimu kamili, mambo ya mitaji, yani mambo mengi sana. Lakini hatukutoka kwa sababu bado tuling'ang'ania. Ulipokuja huu mradi, kwa kweli tuna imani kabisa kwamba sasa tunakwenda kujikomboa, maana watu wetu kwa yale malengo ambayo mradi umekuja nayo watapata mambo mazuri. Kwanza kabisa kabisa elimu wataipata. Elimu ni kitu cha msingi sana, kwa sababu kupeleka bidhaa isiyo bora, bidhaa ambayo haikidhi kwenye soko, yani biashara haipo.
Naitwa ndugu Saidi Awadhi, mimi ni katibu wa Umoja wa Wabanguaji Wadogo wa Korosho wa wilaya ya Tandahimba. Changamoto ambazo zipo kwenye wabanguaji wadogo sana sana kwenye masuala ya zima ya teknolojia, utaalamu, lakini vile vile kuna masuala mazima ya vitendea kazi hafifu, na vile vile kuna masuala ya soko la uhakika. Masoko tuliayo sasa hivi ni yale kama ni masoko ya mitaani, kama yani ni kitu kama matching system market, kwa maana mtu anafanya kazi ya kupita anatembeza korosho, jambo ambalo wengine wanasababishiwa kupoteza korosho au kuibiwa pesa. Kwa hiyo kama mradi huu sasa hivi tunaona fursa ya kuwepo na masoko ya uhakika.